Assalamu alaikum guys, leo tunaenda kuongelea kuhusu ugonjwa wa bawasiri, ugonjwa ambao umekuwa sahii ni kama ni common. Watu wengi wanapata huu ugonjwa na kupitia sehemu mbalimbali, kwa sababu nakumbuka tunaambiwa sana tusipende kukaa kwa choo, yani tunakaa kwa choo muda mwingi, tunashika simu tu, tuko kwa choo tu na hakuna kitu tunafanya, tushamaliza haja zetu na ni kukaa tu hapo. Na kuna wakati mwingine inaweza ikaletwa tu kama mtihani, wakati mwingine kuinua vitu nzito. Kuna sababu nyingi tu zenye zinaweza leta hii ugonjwa wa bawasiri. Na guys, ukiona wakati unaumiwa na choo, usichukulie ni kitu ya kawaida, jaribu upate ushauri wa daktari ama ujaribu kuchange lifestyle yako. Hii ni mafuta ya castor oil ambapo inakuanga nzuri sana kama unaweza ukachemsha vijiko 2 asubuhi na ukakunywa. Hii ni fenugreek ambazo ukisoak kwa maji ama ukichemsha ni nzuri. Kuna haya majani ya senna leaves ni nzuri. Senna leaves ni nzuri sana. Unachemsha unakunywa mara 3 kwa siku na inasaidia sana pamoja na magonjwa mengine mengi yenye itaenda kukutibu, mengine hata hujui na ikukinge na magonjwa mengine mengi, ni nzuri sana. Tutakuja kuongelea kuhusu magonjwa mengine. Na hizi fenugreek unaweza ukazichemsha ama ukasoak na maji ukatumia asubuhi ukiwa empty stomach na jioni ukienda kulala, na ikakusaidia kwa njia tena zingine nyingi zaidi. Kila kitu hapa inakusaidia karibu mara 20 10 ya magonjwa mengi sana, sio hiyo tu ya bawasiri. Na kuna hii bitter gourd niliwahi sema na ina manufaa mengi sana, na ikiwemo manufaa ya hiyo bawasiri na kuwa nzuri sana. Na kuna matunda ya aina yake hapa, ila ni expensive, lakini ni matunda nzuri sana. Hii ukipata ina faida nyingi sana kwa mwili nyingi. Nitakuja tu kuiongelea ikiwa peke yake. Ndio ujue ukikula kamoja unajua umejipatia kinga ya aina gani, umeyaona na ni expensive, ni nzuri sana. Hii inaitwa kibumbasi ama mutaa, ambayo nilikuwa naona babu yangu akiichemusha akitwangia watu na wakikunywa kwa sababu ya ugonjwa kama huo wa bawasiri, na watu walikuwa wanapona. Iko na stages, kwa hivyo angalia uko stage gani, na kuna ile stage haitahitaji vitu za kihasili, inahitaji tu direct kwenda kwa daktari. Mimi naambia wale watu wako stage 1, ile 1 tu, ile choo ni ngumu, unasikia uchungu ukienda kwa choo. Mimi hapo ndio niko hiyo stage. Hapo pengine mbalimbali muone daktari. Hii olive inaitangwa aloe vera ni nzuri sana, niliona babu yangu akiitumia, na unapaka sehemu za huko kwa choo kama ndio iweze kukuponesha kama uko na tu vidonda vidonda. Hapa kuna ginger, kuna njano, kuna kitunguu saumu, kuna ndimu, kuna brokoli ambayo pia ni nzuri zaidi kama utatumia kwa njia ya kuweza kujinufaisha na kujiponya na vyakula za kihasili. Na niliwaambia miili yetu mara nyingi inahitaji tu lifestyle. Ukikula vizuri, hiyo ndio dawa ya kuweza kujiponya. Papai, kama Mungu atakujalia kuweza kupata paipai, paipai ni nzuri kwa choo na kulainisha msimu mzima. Hiyo berry inakuanga nzuri sana kama uko na shida kama hiyo. Zoea kukula makabeji, makafishi, zoea kukula ikiwa mbichi, ukitaka ya kuchemsha, hii itaenda kukusaidia pakubwa sana na kunywa hiyo maji yake. Hizi vitu zote ninawaonyesha ni vitu ambazo huwanga ninafunza hapa. Sijaenda ati kutafuta vitu za mbali, ni zile vitu hapa tunatumianga na nyinyi kila siku kwa magonjwa mbalimbali ama kwa faida mbalimbali. Sijaenda ati kutafuta, nimechukua tu hizo hizo vitu zenye nawaambianga hapa kila siku. Na nikiwafunza ninawaambianga hii ni nzuri kwa ugonjwa huu, hii ni nzuri kwa tumbo, hii ni nzuri. Hizi vitu zote ninasemanga. Kwa hivyo kama utakuwa na uzoefu wa kuweza kutumia vitu kama hizi za kihasili, na kuambia hakuna siku utapatwa na tushida shida kama huto, kwa sababu utaenda kuimarisha afya yako. Na mkumbuke kuendanga hospitali mapema. Ukiona mabadiliko yoyote, nenda hospitali.
Kuna moringa ambayo pia ni nzuri na niliwahi sema. Kuna black seed ambazo ni nzuri. Kuna zile watini wa zaituni figs, mumeona hapo mbeleni, na ni nzuri zaidi ya kuweza kukusaidia. Vitu ni nyingi guys, kama kuna kitu utaona sijataja jina, comment uniambie. Kuna hizi gooseberry nzuri kabisa, ma apple kula. Hizi vitu zote unaona nimeonyesha hapa ni vitu ambazo sisi tuko na mgonjwa kama huyu, na ndio maana hizi vitu zote ninawaletea direct na ninajua na zimemsaidia sana, na pamoja na vitu nyingine nyingi zaidi. Niliwahi waambia kuhusu hii kungumanga, mimi naitanga kungumanga, na nikawaambia ni nzuri na nikachemsha na mkaona, na nikawaambia ni nzuri kwa bawasiri ama kama uko na shida yoyote ya kukaukiwa na choo ama shida yoyote ya tumbo, nikawaambia ni nzuri. Unaweza ukaichemsha ikiwa mbichi ama ukasaga unga wake, ukachota tu kijiko kale kadogo, ukachemsha na maji moto na ukakunywa, na ikakufanyia maajabu makubwa sana. Na msisahau kulike video.